Usijidanganye, hapo ulipo huna matatizo ya kibiashara. Mara nyingi kwa hivi unakuwa na matatizo binafsi ambayo yanaonekana kwenye biashara yako. Yani sijui nikuelezeje, lakini I hope you are getting the point kwamba binadamu huwa tunakuwa na changamoto ya kuhamisha tatizo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba biashara haiendi, haifanyi vizuri, mahusiano kazini sio mazuri. Sio moja kwa moja kwamba tatizo lipo kazini ama tatizo lipo kwa wafanyakazi. Tatizo linakuwa lipo ndani yako mwenyewe. Whether nyumbani mambo hayako vizuri, ama una ma stress kichwani, ama wewe mwenyewe haujapata muda wa kupumzika, kwa maana ya mwili umekuwa exhausted, umechoka. Kwa hiyo unajikuta kwamba matatizo yako binafsi ndio yanaanza kuonekana kwenye biashara yako. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ni cha muhimu sana ni kwamba popote unapokuwa na changamoto kwenye biashara, kwenye kazi, usiangalie tu kwenye kazi kuna kitu gani, ama usiangalie tu kwenye biashara kuna changamoto gani. Angalia kwanza wewe mwenyewe ndani yako uko sawa kimahusiano, nyumbani na mtaani, washikaji na kila kitu, uko sawa kiafya, uko vizuri, unakula vizuri, unapumzika. Na hivyo ni vitu ambavyo ukivifuatilia utagundua kwamba kwa asilimia kubwa mindset yako, afya yako, ulaji wako, unywaji wako unakuwa na impact kubwa kwenye kazi, unakuwa na impact kubwa kwenye biashara, kwa sababu kama ambavyo nimekueleza mwanzoni kwamba matatizo mengi ya biashara, matatizo mengi ambayo mtu anakuwa nayo kazini yanaonekana ni matatizo yapo kazini, lakini ukweli ni kwamba msingi wake yanatoka kwenye matatizo binafsi ama kwenye changamoto binafsi. Ndio maana tunasema watu wengi huwa hawana changamoto za kibiashara, ila wanakuwa na changamoto binafsi ambazo zimekuja kuonekana kwenye biashara zao. Kwa hiyo one thing to do, hakikisha unajiangalia kwanza wewe, fanyia kazi mindset yako, hakikisha unakula vizuri, hakikisha unakunywa vizuri, unapumzika, unafanya mazoezi, unakuwa vizuri na mahusiano na watu wanaokuzunguka. Itakurahisishia sana kuweza kuwa na maendeleo mazuri ya biashara, kwa sababu wewe utakuwa timamu. Tofauti na hapo, utalaumiana na watu kazini, utalaumiana na watu kwenye biashara, lakini wewe ndio una changamoto ndani yake. So to clean that, unaanzia kusafisha kwanza ndani yako mwenyewe, na hii ni moja ya kitu ambacho tunaifanya sana kwenye lifestyle design kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara.